AI janga jipya la kuzalisha vilaza.
Unajua anacheka kwa nini?
La kuzalisha wanani wale uliowasema jana?
Hii ni maajabu.
Wale jana uliwasema kina nani?
Jana nisemaje wewe?
Ah, haya.
Kuhusu ilikuwa mada gani? Jana nimesema vitu vingi.
Vidu.
Nina kikao sana na jamaa yako huyo.
Ah, okay. Vidu. Ndo hao vilaza sasa. Sawa kabisa.
Habari hii ina mwendelezo.
Ndio.
Inasema hivi, wadau wasema kuongezeka kwa matumizi ya akili unde kunasababisha changamoto katika usimamizi wa mitihani. Yashauriwa kuwepo sera, kanuni na mifumo ya kisasa kutambua kuzuia udanganyifu unaotokana na teknolojia hiyo. Lakini kuna nukuu hapa ya mwanafunzi, yeye anasema ni kweli kuna vifaa ambavyo huwezi kuvifikiria kama vinaweza kutumika na teknolojia hii. Kwa mfano, kipo kikokotoo chenye teknolojia ya akili unde, pia smart calculator, miwani, kalamu na hata simu.
Ah, unaona nilichokuwa nasema juzi wakati wa taarifa ile ya NECTA, eh? Kwa mambo ni mengi. Inaweza kuwa sio simu peke yake, labda wasimamizi wameona pale simu hana, tuende ndani, lakini kuna vingine.
Kuna vingine kumbe bwana, mpaka kalamu.
Ndio.
Miwani.
Ndio. Sasa nyewe wawili hapo nashangaa mnaingia kwenye chumba cha mtihani na mlivyovaa hivyo, kumbe
wanahisi visaidizi vya macho, kumbe.
Kumbe
Kumbe visaidizi vya
majibu.
Akili.
Hatari kweli yani, mpaka kalamu.
Ya, nilisema juzi, yani hivi vifaa janja hivi vya kielektroniki vingi vinakatazwa unajua katika mitihani. Sasa tulitegemea itusaidie, mbona tena inatuletea vilaza?
Inatuletea vilaza tena. Watu wana relax, hawawezi kufikiri tena. Si yake, ipo ya kufikiri, yupo wa kukufikiriria.
Okay.
Unaelewa kusema kukufikiriria?
Unamuuliza tu ndugu yangu hapa vipi hapa? Anakuwekea wa copy and paste.
Unafikiri wapi ya sasa hapa? Hiyo ni kubonyeza tu.
Na ukianza kwenye mtihani kumfanya AI akufikirie kwa niaba yako. Kama ambavyo umesema, inaondoa nafasi ya kuwa mbunifu Lakini pia unajua AI itakupa mambo ambayo ni common.
kabisa.
Ndio hii sasa tunasema. Unajua wakati mwingine tunahitaji akili yako zaidi.
Ya, ifanye kazi.
Ya, tunahitaji upekee wa akili yako. Yaani anachokiwaza Mwandee kinaweza kisiwe sawa na anachokiwaza Teddy.
Yes.
Kinaweza kisiwe sawa na anachokiwaza Njibala. Lakini wote watatu sisi tukiuliza AI kwenye jambo moja, maanake tutapata majibu yanayofanana.
Yanayofanana.
Tayari tunakosa ile kuwa na mawazo mengi ambayo katika mawazo mengi tungechota la kwa Teddy, tungechota kwa Njibala, tungechota kwa Mwandee, tunakuja na kitu ambacho ni kikubwa zaidi.
Ni kizuri zaidi.
Kwa hiyo ni kwenye mitihani, lakini hata inapokuja kwenye kazi, kwa sababu kwenye kazi tunahitaji uapply kile ambacho ulijifunza darasani. Tukione kwenye uhalisia kinasaidia vipi kwenye utendaji. Kwa sababu yote kwa yote tutakubaliana Teddy kwamba tunasoma ili tupate maarifa.
Kabisa.
Na maarifa ambayo tunapata yatusaidie kutatua matatizo mbalimbali katika jamii. Kwa sababu matatizo yapo, lakini hatuyakimbii matatizo. Tunapeleka wanafunzi shule, tunapeleka wanazuoni vyuoni, wasome ili mwisho wa siku kama kutakuwa kuna matatizo ambayo yanaikumba jamii, basi maarifa ambayo waliyapata darasani wayabadilishe kuwa sehemu ya utatuzi wa changamoto. Ndio hicho nasema.
Kabisa.
Njibala akiuliza AI, Teddy akiuliza AI, Mwandee akiuliza AI, watapata jibu ambalo ni common, sio?
Yes,
tayari tunakosa ule tunasema uwepo wa mawazo tofauti tofauti Umeona?
na Unique pia mimi na uhalisia.
Ewa.
Unajua maisha yetu tunaoishi, akili unde haiwezi sijui kama inaweza kuelewa zaidi kwamba maisha tunaoishi yani hauko labda huyu ametoka kijiji hiki, ametoka kijiji hiki. Ndio maana siku zote tunasema hata viongozi wetu wanapoenda kutuwakilisha bungeni, wawe wameaishi yale maisha ya wale wananchi wanapoenda kuwasilisha kule, basi wanajua kabisa wananchi wangu mimi wanahitaji 1 2 3. Wananchi wa Mafinga, wananchi wa Mbozi, wananchi tuseme wa Kamsamba, sio sawa, ni tofauti, wana maisha tofauti. Kwa hiyo akili unde bana kiukweli inatulemaza.
Haya bwana.
Inatusaidia lakini inatulemaza. Sijui kubwa ni ipi. Unajua kitu chochote tunaangalia hasara na faida.
Kubwa ni mentality, yani wewe ambao unaitumia. Ukisha kuwa umeichukulia katika namna chanya itakusaidia. Lakini ukichukulia kwamba hii sasa mimi ya kunipa utulivu, mimi nifanye mambo yangu mengine yenyewe nafanya kwa niaba yangu, inakuumiza. Na inaumiza pia jamii.
Kabisa kabisa. Watoto wetu sasa tunaangalia hawa watoto wetu ambao wako mashule sasa hivi, shule ya msingi huko, sijui inakuwaje huko mbele. Kama tumeanza si kuona hii athari, je huko inakuwaje?
Nafikiri ndio kile tulikizungumza jana Shadrack.
Yeah.
Antonio Guterres alikuwa anajaribu kutazamisha dunia jinsi ambavyo teknolojia hii imekuja wakati watu bado hawajaandaliwa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo walioileta inawasaidia, lakini sisi kwingine bado tutaendelea kuwa dumping area, kuzalisha vilaza kama ambavyo gazeti Uhuru limeandika, kwa sababu AI ni kama mashine, hizi mashine za kusaga si kukoboa, si ndio?
Yeah.
Yani wewe unatakiwa ujue hii ni mashine ya nini. Unapoweka, je, unaweka mahindi ili ukoboe ama ili usage? Unaweka mpunga ili iwe nini? Kwa hiyo kile ni kifaa tu cha kupitisha ambacho wewe unataka kipite hapa kitokee nini. Ndio AI inataka hivyo. Sio AI yenyewe ndio ikatafute, ndio ikuletee iseme nilete mpunga au nilete mchele au nilete unga.
Wakati hujaiambia.
Wakati sisi ndio tunaokosea. Kwa sababu gani? Ni kwa kuwa tukahisi imekuja kuturahisishia, sasa tusifanye kazi sisi, ifanye yenyewe. Lakini kumbe ile inakusaidia kuokoa muda. Uilishe unataka nini kitokee. Kwa bado kazi ni ya kwako.
Yeah.
Ila ambacho yenyewe inakusaidia ni kurahisisha muda na kukupa mawazo mengine ambayo ina generate sasa kutokana na hoja yako kubwa uliyoiweka pale. Sasa ndo tunafika huku sasa, tukuandaliwa.
Ndio maana tunapata vilaza.
Tunapata vilaza.
Yes.
Kabisa.
Okay.
Sawa, habari nyingine inaandika DART yaibua mapya kadi za mwendo kasi, mapya yapo tena hayo, kurasa wa 3 utasoma habari hiyo kwa undani zaidi.
Tuendelee kupanda daladala si za Chipaka Mpemba.
Kabisa.
Mpemba Mlowo, si ndio?
Yeah.
Ama tunahitaji mwendo kasi na sisi?
Bado sana, kama tu barabara za kawaida hizi shida.
Kwanza tu mimi nalia na Hiace. Ingawa napata wakati mgumu sana kuambiwa mpaka majiji makubwa pia yanakosa hizi costa za pale katikati ya mji.
Daladala.
Daladala kwa maana kwamba Hiace kwa mfano hapa Tunduma tunatamani tupate daladala zile kubwa kwa maana ya costa sasa za hapa mjini.
Kama Mbeya
kama ilivyo Mbeya. Yes, inawezekana pengine miundombinu sio rafiki na nini, lakini okay, basi kipande kirefu cha Mlowo
Mpemba.
Mpemba basi kupatikane Hiace. Hii ni usalama pia kwa wasafiri. Sijui, lakini nimepita mara kadhaa njia hiyo. Inahesabika, nimepanda Hiace imehesabika na stories zinazozungumzwa mle wanawajua kumbe wanaopanda Hiace na wanaopanda Costa.
Wanajulikana.
Utasikia sema achana hao
au wa Costa.
Costa. Na wao Costa sema hao hawajawahi kupanda Costa wa Hiace. Sasa sijajua nini
yani anaposimama pale akimkuta abiria, yani kama ni wa Hiace anakuambia hao wa Costa, kama ni wa Hiace anakuambia hao wa kwetu.
Kwani wanawawezaje kuwatambua?
Sijui.
Wamesha grade tayari.
Yes,
Kwa hiyo lakini Costa kwa nini ni usalama? Huenda ni kwa sababu ya nauli, kwa sababu nauli haifanani of course. Ukipanda Costa kutoka Tunduma mpaka Mlowo ama mpaka Vwawa si sawa na utakavyopanda Hiace.
Hiace.
Ni kweli kama ni hicho. Lakini kwa kigezo cha usalama zaidi mimi bado nitabaki na Costa. Kama tutapata basi daladala kwa maana ya kutoka Mlowo Vwawa mpaka Tunduma, Costa ambayo itakuwa ina ruti yake hiyo itakuwa nzuri zaidi.
Ulitaja majiji pia kuhusiana na kuhama kutoka kwenye Hiace kwenda kwenye Costa.
Naam.
Kuna jiji moja bado lipo na Yeah, exactly.
Arusha.
Yani kwanza
Daladala bado zinaendelea.
Hiace.
Hizi Hiace, yani
Ndio Hiace zenyewe ni kwanza.
Hata Costa ni daladala.
Yeah, ni daladala. Sijui mimi nilivyofikiria.
Ndani ya mji.
Nitaka niseme Hiace.
Yani nyingi kabisa kwa sababu unatoka Arusha mjini unaweza ukafika mpaka Kia Kilimanjaro kule uwanja wa ndege. Nakula Hiace vizuri kabisa na nyingi sana ziko mjini pale. Sijui ni utamaduni. Unajua kwa mfano tumezungumza issue ya Arusha, hata Nairobi pia.
We, matatu.
Matatu ndo hizi Toyota Hiace pia ziko za kutosha tu. Pamoja na kwamba unazungumza Nairobi ambayo ina Mpaka hayo mabasi ya kwenda kasi.
Au kuna siri kwenye hizo haisi, labda hazili mafuta sana.
Nasikia kuhama pia na utakumbuka Mbeya pia ilikuwa ni ugomvi.
Sure, ilikuwa
Mbeya hamna haisi tena.
Ugomvi sana. Hamna haisi sasa hivi.
Maki ilibidi sasa iwe zinakwenda huko Chimala huko.
Haisi ziko
Hazipiti, sio katikati ya mji.
Hizo za kwenda Chimala huko, hizo huko zipo. Ila katikati hapa
Walitoa muda.
Pale hamna.
Sijui Nsalaga stendi kuu.
Kwa sababu pia walikuwepo
At least huku stendi kuu Mbalizi zipo pia.
Walikuwepo vichwa ngumu. Walikuwepo vichwa ngumu wana hivyo wao wenyewe tu wakalazimika kutafuta haisi kwa sababu tayari Abiria wakawa
hakuna anayepanda. Mtu inabidi atafute costa.
atafute costa. Kwa yani walianza kubadilika wasafiri.
Okay, wakibadilika wasafiri hapo sawa.
Walianza kubadilika wasafiri.
Ndio maana hata swala la kujaza sana gari walikuwa wanasema msafiri akibadilika hamna mtu anaweza kumlazimisha likajaa gari.
Yeah, sure.
Sawa, mimi niendelee kusoma gazeti hili la Uhuru kweli daima. Habari nyingine naandika CCM yafafanua maridhiano Zanzibar. Habari hii imeandikwa ukurasa wa 3 kwa undani.
Bwana, jana nikageuza dira ya siku sauti ya asubuhi. Naomba tulirejelee hili kwa sababu kuna mtu alikujia vikali sana wakati anasikiza taarifa ya maridhiano.
Okay.
Akawa anasema jamani, kutoka CCM na CUF huu mpaka CCM na ACT Wazalendo. Ikabidi niingie za kutoa ufafanuzi pale pale dira ya siku kwamba serikali ya umoja wa kitaifa sio Yes.
mali ya chama.
Yaani sio kwamba unasema walioanza ndo watakaomaliza serikali ya umoja wa kitaifa. Iko hivi. Ili muunde serikali ya umoja wa kitaifa, kinachoangaliwa ni wingi wa uwakilishi ambao mko nao. Uchaguzi mkuu si unafanyika, matokeo yanatoka. Chama kinachounda dola kinalazimika kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa na chama kilichofuata kwenye matokeo, Ehe.
Yani chama cha pili.
Sasa wakati inaanza serikali ya umoja wa kitaifa, CUF ndio kilikuwa chama cha pili kule visiwani. Na nikamkumbusha msikilizaji kwamba wakati huo Maalim Seif Sharif Hamad hayati alikuwa upande wa CUF. Baadaye alitokea kutokea, tunakumbuka vizuri, ndani ya CUF, ikabidi aondoke kwenda ACT Wazalendo.
Yes.
Na hata wakati toka wakati huo unaizungumza ACT Wazalendo chama ambacho kinafuata kikitoka Chama cha Mapinduzi kwa upande wa visiwa vya Unguja na Pemba.
Yes.
Kwa hiki ambacho kinatokea kisikushangaze kwamba kwa nini isingekuwa labda CCM na Chadema, kwa nini isingekuwa CCM labda na NLD, si ndio?
Kwa hiyo alifikiri CCM inaamua turidhiane na chama fulani.
Nani, umeona bwana.
Hapana, wingi wa viti kwa wawakilishi. Yaani kinachoangaliwa zaidi ni wawakilishi waliopata kushinda na kuingia kwenye baraza la wawakilishi.
Sure.
Na nafasi kwenye serikali zinatakiwa zitoke kulingana na asilimia. Kuna asilimia tulizitaja kipindi kile tumetoka tu kwenye uchaguzi. Tukazigawanya pale tukapata kwenye baraza la mawaziri kunahitajika mawaziri 4 kutoka ACT Wazalendo.
Sure.
Na kwenye hao 4 ni pamoja na makamu wa kwanza wa rais.
Yeah.
Ambaye sasa wao wakiridhiana ndio watapendekeza awe Omo mwenyewe ama watafute mwingine. Lakini pale unakumbuka Zanzibar kuna rais, kuna makamu wa kwanza wa rais, Makamu wa pili wa rais.
Ndio. Sahihi.
Mwingine atajiuliza kwa nini huko Tanzania bara hakuwa na vitu kama hivyo.
Hakuna suki.
Sawa, lakini habari nyingine kwenye gazeti hili linaandika undani afya mapacha watano. Habari hii inapatikana ukurasa wa 6 gazeti la Uhuru. Lakini habari nyingine kwenye gazeti hili linaandika wachumi wataja mbinu kuipa thamani dhahabu. Ukurasa wa 3 tasoma habari hiyo kwa undani zaidi gazeti Uhuru. Ni hayo kwa siku ya leo.
Sawa, ni kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wameandika kitumishi sana leo. Na nimependa
Utumishi upi wa serikali ama Kayo wa kimungu?
wa serikali? Serikali inasema asanteni kukataa vurugu.
Ai, kweli kweli imeandikwa kitumishi.
Serikali yasema asanteni kukataa vurugu.
Hapo inawashukuru wananchi sasa.
Wananchi ndio. Yes. Habari iko hapa, utasoma kwa uzuri zaidi ukurasa wa 4 ukipata nakala ya gazeti hili.
Kwani Njibara?
Naam.
Kama ndio wanarudisha mambo nyuma sana. Kuna kipindi wananchi walikubali vurugu.
Yes, waliandamana.
Kutoandamana ni kuto kukubaliana na vurugu.
Kutoandamana?
Yaani kutoandamana ndo kuto kukubali vurugu.
Kwa sababu maandamano yanayokuwa yanatajwa yalikuwa hayana kibali, hayakupewa baraka na mamlaka. Kwa hiyo wangeandamana ni vurugu, maana kwa vyovyote vile wangetawanywa.
Na kitendo cha kuwaondosha kwenye maandamano yasiyo rasmi tayari kingeathiri kwa namna moja ama nyingine afya ya binadamu, lakini mazingira na mali. Kwa hiyo ingekuwa ni vurugu tayari, patashika nguo kuchanika. Kwa sababu maandamano yanayopata baraka na mamlaka huwa yanalindwa, ingawaje Tanzania hakujawahi kutokea maandamano yakapata baraka, ila ni matembezi ya hisani tu waliwahi kufanya Chadema yale ambao waliungana na mkuu wa mkoa pia wa DarEsSalaam.
Kusafisha
Ingawa wakasema ni maandamano, lakini ni maandamano ambayo yalikuwa kidogo na hivyo. Lakini kwa maandamano kama maandamano ambayo wananchi wako huru na wanaweza kufikisha ujumbe wao kwa serikali kama ambao wanausema katika vichochoro, hakujawahi kutokea ridhaa ya mamlaka.
Hivi mara ya mwisho unaweza ukanikumbusha ya hivyo na lakini ushasema tayari kuhusiana na kuto baraka. Nataka kusema lini ametokea hivyo alafu ikawa tu safi.
Na ndio nikayataja yale ambayo Mbowe aliyafanya DarEsSalaam, wakazunguka jiji la DarEsSalaam, akipita huko anakutana na mkuu wa mkoa na anasimamisha ule msafara, anazungumza nao, anawahutubia, anasema endeleeni.
Kuna moja ilitokea Mbeya hapo, sio miaka mingi, nafikiri sio mwaka juzi, sio mwaka jana. Naibu waziri mkuu alilazimika kuapisha, akasema hii tumechukua ni kwa ajili yetu hii. Alikuwa Doto Biteko.
Okay.
Alikutana nao, ikabidi kwa busara zake, and of course namkubali sana yule bwana.
Okay, yale yaliyofanyika ilikuwa Chadema wanadai kitu gani?
Yeah, kulikuwa na jambo Chadema walikuwa nalo.
Ambao walikuwa wanafanya karibu kila mkoa.
Yeah. Na wakakutana naye ikabidi awapishe.
Akawapisha.
Wakasema hapa tume book na tuna kibali. Bwana sawa, Watanzania wanashukuriwa.
Na of course hayakuwa maandamano, Shadrack.
Ndio.
Ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walitoka kumpokea kiongozi wao airport.
Yeah. Okay.
Sasa alikuwa na vituo vya kuhutubia Mbalizi.
Ndio.
Kwa sasa ule umati. No, of course alikuwa anampeleka airport, nimekumbuka.
Amemaliza shughuli anaondoka.
Amemaliza shughuli kwa wakaandamana mpaka kumfikisha airport. Sasa Mheshimiwa Biteko naye alikuwa na ziara katika mkoa huu wa Mbeya, na mkuu wa mkoa kipindi hicho alikuwa huyu waziri wa Katiba na Sheria Juma, yes.
Juma Zuberi Omer. Na hiyo Yes, safi kabisa.
Wakawapisha kwa ya kuwa maandamano.
Safi kabisa.
Yeah.
Ingawa sasa kuna kitu nilijifunza pale. Na cement pia ile kauli yangu ambayo ninasema, when you appear strong, yani unajua kabisa I'm strong, appear weak.
Yeah. Yes.
Alikifanya Doto Biteko.
Yeah.
Yes, yeye ni strong na angeweza kusema kwamba tutaheshimu msafara, pisheni na shida ni sisi, ngoja tuchukue katika njia nyingine, mambo yaendelee.
Tusimame sisi wachache.
Safi.
Haya, wananchi wamepewa kongole huko.
Asanteni.
Tumepewa. Wewe sio mwananchi.
Asanteni sana.
Tumepewa. Si unajua ulimi hauna mfupi.
Au wewe ulikubaliana na vurugu?
Hapana.
So serikali inasema asanteni kukataa vurugu.
Tumepewa.
Na sisi tunasema serikali asanteni kushukuru.
Tunashukuru kushukuru.
Kabisa. Tunashukuru kushukuru.
Habari nyingine kwenye gazeti hili, Dkt. Mwinyi achangia milioni 200 kituo cha elimu Lushoto. Habari iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. NIDA yavuna bilioni 61 taarifa za vitambulisho. Habari iko katika ukurasa wa 3.
Bado mna wasiwasi inazitoa wapi?
Bado mna maswali.
Tuliingia maswali kipindi kile walisema watoa gawio. Hapa ndio wanatuambia sasa wanapata wapi hela.
Yeah, sure.
Ndio kwa bilioni 61 zimekusanywa kwenye taarifa za vitambulisho.
Safi.
Kwa hiyo naam,
Kuupdate pale vitambulisho. Bilioni ngapi?
Ese.
Bilioni ngapi?
Bilioni 61.
Kumbe hela ipo.
Hela ipo.
Hela ipo.
Hela ipo.
Hela ipo.
Si haba.
Safi.
BOT yanunua dhahabu ya trilioni 10 miezi 18 ni habari ambayo tunayo tangu jana.
Kwani umepata majibu mwenzangu?
Ya hii. Yaani
Jana tumejadili kwa maswali sana jana.
inahitaji bado wenyewe. Inahitaji bado wenyewe hii.
Hiyo si mlisema kwamba wamenunua kwa muda wa miaka 5?
Swala sisi sio kununua.
Sio, alafu miezi 18 ni miaka 5.
Nafikiri ya jana hiyo umesema
Teddy wa.
Miezi 18.
miaka, kuna gazeti ulisoma jana.
Ni miezi 18.
Anasema miezi 18.
Ni miezi 10, miezi 5.
Mpaka mimi nikasema mwaka mmoja na nusu.
Na ndio maana tukasema kumbe ni sio hawajanunua sasa hivi, huenda mpaka zile taarifa zinatolewa za kwenda kununua, kuuza baadhi
Okay. Okay.
Yeah.
ni ndani ya hivyo miezi 18.
Inawezekana, yeah.
Kwa hiyo ambacho bado sisi tuna swali nacho ni je, sheria imebadilishwa?
Yes.
Maana tulikuwa tumefikia kiwango cha mwisho limit ya kununua.
Mpaka tukawa tunalazimika kuuza.
Kuuza.
Lakini majibu ya serikali kupitia kwa waziri mkuu, hakuna dhahabu iliyouzwa.
Lakini
Tunaendelea kununua nyingine.
Afu tani 28 ni mzigo mkubwa unajua. Na tunazungumza hapa sio mchanga huo, ni dhahabu. Unajua gramu moja ya dhahabu ni shilingi ngapi?
Na tunafueza Tunafueza hizo.
Sio ya kitoto. Kumbe kujitegemea Tunaweza.
Tunaweza. Maridhiano ni ushindi kwa Zanzibar. ACT Wazalendo yasema ustawi wa wananchi muhimu kuliko madaraka. Vyama vya upinzani vyapongeza maridhiano bila usuluhishi wa nje. Yaani bado nitaendelea kubaki na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini pamoja na vyama vya upinzani hususan chama cha ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar.
Naam.
Katika approach.